Naam, na tukirejelea sehemu ya taarifa yetu kuu ya leo ni kwamba mfanyabiashara ambaye pia ni mwanasiasa Jimi Wanjigi amejitokeza na kusema kwamba atawashtaki maafisa wa polisi waliovunja nyumba yake mtaani Muthaiga na kuharibu mali. Akizungumza nyumbani kwake jioni ya leo, Wanjigi ameiambia serikali iache kumhangaisha kwani hafadhili maandamano ya Gen-Z.
June 18th, when the first Maandamano began, there was a request for money to help those who had been jailed. I publicly donated money to help many come out of bond. Some came out on free bonds, others were bonded. I even put it on my Twitter feed, X, that I have done so. Let me also add that let me tell you, if there was somewhere to fund them, I would fund them. If there was some channel, I can take the little money I have to make sure that they have water and that they have toothpaste so they can handle this tear gas that is illegally thrown at them, I would do it. Are they doing anything illegal? No. They are exercising their democratic right.